Aiisseee! Nakuamini, ninakujali. Aiisseee! Nawe nithamini tufike mbali. Aiisseee! Furaha yangu ni yako.
Tukio ambalo nalisubiria kwangu ni kumpatia mtoto wa kike.
Anasubiri nimuoe.
Nadhani anasubiri siku nitakayokubali akajitambulishe nyumbani kwetu. Bado kuna mambo sijamaliza kama shule, ningependa nimalize kwanza chuo, ndo mambo mengine yafuatie.
Wasichana wengi ukimapproach au ukimtongoza lugha nyepesi, huwa anategemea sana ndoa. Kusema kweli, tukio analosubiri mwenzi wangu ni ndoa. Asubiri chochote zaidi ya ndoa. Hata nikimwambia bwana nina mpango wa kununua meli, anasema atanitikia hata bwana ndoa vipi? Meli hana shughuli nayo kabisa. Mimi mwenzi wangu namwambia ule kweli asubiri sana. Mimi ngoja kwanza namwangalia mwenendo wake kwa sababu simuelewi. Sababu simu yake ikipigwa hataki nisikilize. Ukishika majina mengine sielewi, mtu kamwandika Tigo Pesa, kumbe bwana niligombana naye juzi hapa. Kwa hiyo vitu nagombana naye sana.
Nafikiri labda anatamani siku moja tuwe tunaishi kama mke na mume, kwa sababu sasa hivi hatujaoana. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio shauku yake kubwa sana.
Mwenzangu bana ni kumuoa tu basi, hamna la ziada.
Tukio kubwa katika maisha yangu ambalo mwenza wangu analisubiri ni kuoana.
Kwa sababu alikuwa ameajiriwa akatoka kwenye kuajiriwa, anafikiri kwenye kujiajiri mwenyewe kutamsaidia zaidi. I think anafikiria kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Zaidi ya mwenzangu ni kakangu.
Dada yangu.
Hamna, labda mambo yangu binafsi kama masomo. Ya, hivyo tu.
Mara nyingi napenda sana kufikiria vitu vyangu binafsi, si mtu mwingine, ya kwamba natakiwa nifanye nini, natakiwa niende wapi, baadaye natakiwa niwe nani, ya hivyo.
Nawafikiria sana watoto wangu. Huo ndio ukweli. Unajua wanawake ni mnakutana ni marafiki, lakini ndugu ni watoto. Huo ndio ukweli.
Sana sana ni baba.
Mama yangu. Mama hakuna ambacho kitachukua nafasi yake, yani mama zaidi kuliko hata yeye. Kuna mwenza lakini mama ni zaidi.
Sina mwingine zaidi ya kwake yeye.
Hata mama?
Mama ana nafasi yake na mpenzi wangu ana nafasi yake.
Mwenzangu akipiga simu nisipokea anakasirika.
Mara nyingi labda utakuta anahitaji tuonane, mimi nakuwa labda nipo chuo au na kazi, niko ofisini, maanake nasoma jioni.
Kikubwa sana, unajua hizi kazi zetu za sanaa. Unajua mwingine akikuona labda vile unaenda kushuti, unakaa kambi, anakuwa mkali kidogo, kwa nini hivi? Na akiona labda sometime kuna mazingira tofauti, unajua wasanii mkikutana mara sio hivi, yeah, picha nini zile, kwa hiyo kidogo anakuwa hapendi.
Simu. Da, kama mimi napigiwa sana simu. Sana yani. Mpaka sasa tumefika hatua yani akishika simu yangu ugomvi. Mwisho juzi tulifikishana polisi.
Mara nyingi sana yani mwenza wangu aga hapendagi sana pale napomuaga mimi naenda shughulini. Anakuwa haelewi kabisa yani, anavyohisi yeye ni kwamba labda ninatoka naenda nje na watu wengine.
Labda simu.
Kwa rafiki yangu anaenda.
Eh?
Kwa rafiki yangu.
Wewe mwenyewe unashindwa kuli?
Nashindwa kulimudu.
Huwa tunamaliza wenyewe.
Mara nyingi wanaongea na rafiki yangu, anamshtakia.
Sasa ndio kumshtakia mtu kwa sababu mimi ndo nilimtongoza na mimi ndo tusikilizana. Huwa sina mambo hayo. Huwa namaliza naye mimi mwenyewe.
Amwambii mtu yoyote.
Dada yake.
Tunazungumza wenyewe, tunaelewana, yanaisha.
Mara nyingi sana nikigombanaga naye, anapenda sana kuendaga kijiweni kwake, ataongea kwa na marafiki zake, akirudi waga basi yaka mambo yanaishi.
Baada ya miaka 10 mimi na mpenzi wangu nafikiria nimuoe afu tuwe na familia yetu.
Oh, tutakuwa na nyumba yetu, tutakuwa na watoto wetu, tutakuwa tuna familia.
Tutakuwa tumeshaoana. Aha, na tuko kwetu. Nahisi pia nitakuwa naitwa mama.
Kila mtu ana taratibu zake za maisha. Mimi huwa maisha napanga mwenyewe, mwanamke huwa simshirikishi. Malengo sasa ataona kwangu tuna nyumba, gari, atakuwa anatumia vitu vyangu.
Ndio maana nikifa atabaki navyo, lakini nikiwepo yeye atakuwa na majukumu navyo.
Tutakuwa tumeongeza familia, alafu tutakuwa hatuishi kwenye nyumba za kupanga, tunajitegemea. Yeah, that's it. Baada ya miaka 10, yeah, so long.
Baada ya miaka 10 mimi na mwenza wangu, kwanza cha kwanza tutakuwa tumefanikisha malengo mengi, likiwa mojawapo kama tukishakuwa kwenye nyumba yetu. Hilo ndo lengo ambalo yani ndo tunalifikiria sana.
Baada ya miaka 10 nanunua bajaji.
Safi sana aisee, kwamba nataka mlisongeshe la kwenu nyewe wenyewe. Aise, nakupendaje?
Aiisseee!